Na mtazamaji, kama tulivyokuwa tumekujuza hapo awali na kama unavyoona hapo kwenye runinga yako ni kuwa Profesa George Magoha aliyekuwa waziri wa elimu ameaga dunia. Kama anavyokumbukwa ni kuwa katika chuo kikuu cha Nairobi ambako aliwahi kuwa makamu wa chansela, alipewa jina la utani la Nyati kwa sababu ya ujasiri wake, na vilevile aliweza kupendwa tu na watu na Wakenya kutokana na uwezo wa kufanya kazi haswa katika wizara hiyo ya elimu.
Mbali na kuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi, mwenda zake Profesa George Magoha aliweza kuteuliwa kama waziri wa elimu mwezi Machi mwaka 2019 na aliyekuwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, na atakumbukwa katika mabadiliko mbalimbali ambayo ameweza kuleta katika Wizara ya Elimu ikiwemo mitihani ya kitaifa ya KCPE na vile KCSE.
Bila shaka vile vile wakati wa uongozi wake ghasia za wanafunzi ambazo zilikuwa za kawaida katika chuo kikuu cha kwanza cha Kenya ziliweza kukomeshwa. Ujasiri wake, tabia yake kali na isiyo na upuzi ilimfanya ateuliwe kama mwenyekiti wa NEC akiwa na jukumu la moja kwa moja la kusafisha uchafu na kurejesha akili timamu katika bodi inayodaiwa kushindwa kudhibiti makosa ya mitihani.
Kwa hivyo mtazamaji, tu ni taarifa za hivi punde ambapo tunaripoti kwamba aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha ameaga dunia, na hii tu ni ripoti ambayo inatufikia sasa, lakini hapo baadaye katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3 tutazidi kukupasha zaidi kuhusiana na kifo chake waziri wa elimu wa zamani Profesa George Magoha.